Hii ameashiria mpango wa kuboresha kiwanda cha umeme cha Gogo katika eneo la Uriri, Migori kutoka megawati 2 hadi 8. Wandayi alizungumza wakati wa uzinduzi wa umeme vijijini katika maeneo ya Piny Owacho na Kagito, akisema uboreshaji huo utapunguza mgao wa umeme na kuongeza usambazaji katika Nyanza ya Kusini. Wandayi amesema serikali imetenga shilingi bilioni 6 kwa mradi huo unaotarajiwa kukamilika mwaka 2026 na kwamba utafungua fursa za ajira kwa vijana. Mradi huo unatekelezwa kwa ushirikiano na REREC.
Gogo power plant has been producing just 2 megawatts of electricity for all these years. And yet it is the oldest power plant in this republic, at least hydro power plant. Kupitia kwa vision au foresight ya Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake kuu. Sasa hivi tunapoongea, mpango ya kuupgrade Gogo power plant from 2 megawatts to 8.6 megawatts imekamilika. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka ujao hautaisha kabla sisi kufika hapa na Mheshimiwa Rais kufanya groundbreaking. Na hiyo itagharimu pesa zaidi ya shilingi bilioni 6, na hiyo itafanya watoto wetu wapate ajira.